Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, mambo vipi Irene?
Oh, vipi?
Musa amenitoa sasa, nashinda na kusifia yani, ila umewaka kinyama yani.
Asante sana, asante.
Unajua tumezoea watangazaji ndo tunashikaga mic eh? Unaonaje leo ukishika wewe afu mimi ukawa unanionyeshea tu nakuuliza swali afu najijibu.
Hamna tatizo.
Sasa niulize. Huku tunaja huku sasa.
Kwa hiyo nakuuliza wewe.
Unanipa mimi yani mimi nakuuliza hivyo, okay? Do Irene bwana, haujaonekana kwenye filamu this time kwa muda mrefu kidogo. Nini shida?
Sijaonekana kwenye filamu kwa sababu this time kuna revolution katika movie industry na watu wamejikita zaidi katika kutengeneza series zaidi. Mi na roll na watu wa Kenya zaidi kuliko wa Tanzania zaidi. Kama nimepata bingo la DSTV na soon pia nimepata bingo lingine la Kenya. So la series, lakini sio kwenye movies kama movies, ni series continuously. Yes.
Huku before mlianzaga kwenye tamthilia. Sasa hivi alafu mkaja kwenye DVD and film, si ndio? Sasa hivi mmerudi kwenye tamthilia, meaning ya series. Nini kimechange hapa katikati kilichosababisha mkarudi tena kwenye ule upepo wa zamani?
I think ni mahitaji ya watu binafsi, kwa sababu ukiangalia filamu ambazo tulikuwa tunazifanya it's more like series part 1 na part 2 zikawa hazina faida sana kama ambavyo tukifanya series. So mwisho wa siku watu wakaona why not making our own novellas, umenielewa eh? So wakaona okay, to invest katika hiyo. Na ukiangalia katika upande wa movies haziuzi vizuri sana, marketing imekuwa ni ngumu sana, watu hawaoni faida ingawa wanafanya kazi kwa nguvu. So tumeona tufanye kazi kwa working smart and not working hard. Yes.
Naturally artist ni wewe. Waga nakuita hivyo kwa sababu umekuwa mkweli sana mpaka kwenye my opinions umekuwa mkweli. Mtu anaweza kuwa unampa tu kavu. Tumetazama filamu ya Aunty Ezekiel ya mama, tukaja kutazama filamu ya Gabo ambayo ilikuwa inafahamika kama Sumu, si ndio Musa? Yeah. Halafu pia tukatazama filamu ya Duma juzi kati ambayo inafahamika Nipe Changu. Kumekuwa kuna stories nyingi sana juu ya hizi filamu. Kabla hatujaanza kuzijadili hizi story, nipe kwanza opinions zako, maoni yako juu ya hizi filamu.
Siwezi nikaongea mengi sana kuhusiana na hizi filamu kwa sababu apparently nimebahatika kuona moja tu ambayo ni ya Aunty Ezekiel ya mama, which kwa upande wangu niliona since ni short film, bado hatujaweza sana, lakini at least amejaribu, yeah? And then mtu wa pili ni Gabo, ameniambia Wasumu, sikufanikiwa kwenda katika uzinduzi wake, sijaangalia hiyo filamu mpaka sasa hivi. And then the third person ni Duma, na yeye the same way as Gabo, sijaona bado. Lakini ninaamini kwamba kila aliyefanya kitu, kila mmoja ana mpango wa kufanya mapinduzi. Na kama kuna minong'ono mingi, basi kuna kitu kiko kidogo dishi linacheza.
Ambacho nini kwa
Sijajua sasa kwa watazamaji, maana mimi sijatazama. Yeah, mimi sijatazama, yes.
kuna stories sasa hivi, Mike kwangu tafadhali. Kuna stories sasa hivi kwamba mmekuwa mkiweka nguvu sana kwenye promo kuliko kuweka nguvu sana kwenye filamu ambazo mna shoot. Movie inaweza ikawa ina promo kubwa, alafu ukienda kuiangalia quality ni ndogo. Kwa nini inakuwaga hivi kwa Bongo Movies?
Nafikiri ni trend sio kwenye Bongo Movies peke yake. Nafikiri sasa hivi Tanzania na hata nchi zingine tumejikuta kwamba tunakaa zaidi katika kutoa kiki zaidi ya kazi zaidi. Hata mziki ukiangalia it's the same thing. Watu wana invest sana muda mwingi katika kufanya kiki kuliko kufanya movies, kazi nzuri. Kwa hivyo mwisho wa siku zile kazi nzuri zinakosa nafasi ya kuangaliwa na zinakosa airtime.
Sasa hivi pia kumetajwa kwamba kuna beef kwenye industry ya Bongo Movie, kwamba Gabo ana watu wake, Duma ana watu wake. Hii inakuza tasnia au inaishusha tasnia?
As long as kuna watu wengi, naamini kila mtu, kama unavyosema mimi ni naturalista, eh? Unaona angani kuna anga moja lakini nyota ni nyingi. Na kila nyota ziko karibu lakini kila moja inang'aa kivyake, ya? So naamini kila msanii ana ung'ao wake kipekee yake. Mng'ao wake yeye Duma sidhani kama unaweza ukamzuia Gabo kung'aa, kwa sababu alichonacho Duma hakimzuii Gabo na alichonacho Gabo hana Duma, umenielewa? So wote ni nyota, kila mtu ing'ae kivyake. Yes.
Nice thing. Chochote cha kuambia mashabiki ambao wamekumisi sana na wanawish kutazama kwenye filamu this time?
Sitarudi kwenye filamu anytime soon unless otherwise zilipe, but tutaonana zaidi katika series zaidi kwa sababu ndio sehemu ambayo naona kwa sasa inalipa.
Nice. Mimi nakuelewa sana. Unless ilipe. Wapi tunakwama ndo maana hailipi?
Kwa Tanzania nafikiri ni katika upande wa distributing. Hatuna soko.
Sasa hivi kuna pay per view. Nachokupendea ni hicho, you honestly. Tell me about pay per view.
Siwezi nikaongelea chochote maana sijanufaika na chochote.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. Ushawahi kuishi pia kuwa mtangazaji maybe?
Yes, nimesomea journalism and mass communication.
Sasa imeisha ili Musa. Waambie washikaji wasahau kusubscribe, watukute kwenye page zetu za Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago.
Washikaji msisahau kusubscribe.
Sasa kama mimi bwana, nipe yako.
Okay. Washikaji msisahau kusubscribe, mtukute katika nini na nini?
Facebook, Twitter na Instagram.
Facebook, Twitter. Okay. Hi guys, usiache kusubscribe SamMisago ndani ya Facebook, Twitter na Facebook. Ciao.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.